Pamoja na juhudi mbalimbali zinazofanyika, tatizo la vifo vya mama na mtoto vinavyotokana na uzazi linatajwa kuendelea kushika kasi katika maeneo vijijini na mikoa iliyoko pembezoni mwa nchi. Je, ni nini kinachochangia labda hali hiyo? Ungana na taarifa ya Ntibashima Edward inayosoma kwako na Tamimu Adamu.
Ukielekeza macho yako kwake utabaini kuwa sura yake inazungumza. Naam, yu mwenye furaha baada ya subira yake kuvuta heri. Lakini kwa wakazi waishio maeneo ya vijijini na mikoa ya pembezoni mwa nchi, hali ni tofauti kutokana na kuendelea kukabiliwa na tatizo la vifo vya mama na mtoto. Evalini John na Evarist Nkinga ni baadhi ya wauguzi binafsi kutoka katika mikoa hiyo, na hapa wanaeleza kinachochangia tatizo hilo.
Wakina mama wengi huchelewa kufika kwenye huduma, na kwa kawaida magonjwa mengine huwa yanatokea pale ambapo kunakuwa na ucheleweshaji wa huduma.
Vifo vya kina mama bado vinatokea, na vinatokea kwa sababu tu jamii kubwa pia haijaelewa na bado wanajifungulia majumbani.
Tayari wauguzi kutoka katika vituo binafsi vinavyotoa huduma ya uuguzi na ukunga vimeliona hilo na kuja na kauli mbiu hii.
Ujumbe ambao tumeuandaa leo mkutano wetu unasema kwamba uchunguzi makini na rufaa ya mapema itasaidia kupunguza vifo vya mama wajawazito na watoto wachanga.
Hatua hiyo ikamgusa mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Kambi.
Katika maeneo ambapo mahitaji ya huduma hizi ni makubwa zaidi. Kwa hiyo mmejikita zaidi kwenda vijijini na mijini. Nimehakikishiwa hapa kwamba mmejikita zaidi kutoa huduma katika maeneo ya pembezoni.